Hawa ni wanandoa wawili, Bernard pamoja na mke wake Lucy. Wanapendana kishenzi hawa. Ni familia ambayo imejengwa kwenye upendo wa hali ya juu. Mitoko kwao ni kitu cha kawaida tu. Sasa leo wameamua kutoka mchana kwenda kula mgahawani. Lengo ni kubadili mazingira. Si mnajua hayo mambo eh? Usiku pia ulipofika hawakusita kukila chakula. Walikipiga hicho, ilipigwa mechi nzito sana hapa. Sasa siku kadhaa zikawa zimepita. Leo wakati Bernard ajiandaa kwenda kazini, akashangaa kumuona mke wake amelala mpaka sasa hivi, na sio kawaida yake kabisa. Ikabidi mchizi amwamshe ili ajue tatizo ni nini. Uko sawa? Lucy akasema anajisikia uchovu tu, lakini hakutaka kwenda hospitali. Akasema atakuwa sawa tu muda sio mrefu. Mchizi akawa na namna, akasepa kwenda kazini. Lucy akaja kupima hospitali. Majibu yalikuwa yanaonyesha na mimba ise. Alifurahi kishenzi yani. Ndio maana alikuwa anajisikia vibaya kumbe, na kulalalala kulikuwa kwingi. Filamu inaitwa Mad Wife. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Sasa Lucy akamletea taarifa za ujauzito mume wake. Beni hakuamini kabisa. Alifurahi huyo, anaenda kuitwa baba kwa mara ya kwanza. Si mnajuaga hii furaha eh? Sasa baada ya miezi kupita, timbwili likaanza rasmi. Mimba ya Lucy ishakuwa kubwa. Lucy leo kaamka saa 10 usiku. Akaanza kulalamika tu, inawezekana vipi mwanaume amelala hadi muda huu, halafu mjamzito nimeamka eh? Kwa hiyo mimi ndo nifanye usafi humu ndani? Yaani nimbebee mtoto na bado nifanye usafi humu ndani tena? Haiwezekani. Ikabidi aje kumwamsha mchizi huku chumbani. Wewe amka, hebu angalia muda wako, ni saa ngapi sasa hivi? Mchizi alipotazama muda ilikuwa ni saa 10 usiku. Akalalamika huyo, ni kama ameonewa hivi. Kwani watu wapo maofisini sasa hivi? Wengine si wako barabarani wanaenda kazini eh? Sasa nimelala saa ngapi hadi niende ofisini sasa hivi? Nikajua ni saa 2 au saa 1 hivi. Kwa hiyo unanifokea, si ndio eh? Ni mapema sana, hebu niache nilale basi. Haina shida, najilaumu mwenyewe hapa. Ningekuwa kwetu sasa hivi nisingedhalilishwa hivi, najua hilo. Sasa mchizi ili kuepusha makelele akaamka ajiandae kwenda kazini. Unaenda wapi? Kujiandaa muda huu au unataka kwenda kwa mwanamke wako eh? Mchizi akabaki haelewi mke wake anataka nini sasa. Lucy akamfuata Bernard ofisini kwake, akamwambia alikuwa anaenda supermarket. Alipoingia kwenye gari tu akawa anaona giza, macho akaanza kumuuma ghafla. Wakati anaendesha akawa anahisi usingizi mzito. Nikaona hii gari mimi hatuendani kabisa, nikaamua nije kuchukua gari yako kwa sababu pengine gari yako ni nyeusi inaendana na mazingira. Beni alikuwa anashangaa tu, hiyo gari ambayo imemleta hapa singempeleka supermarket. Lucy akasema akiingia kwenye gari nyeupe tu macho yatamuuma, ataona giza na nini, kwa hiyo lazima atumie gari nyeusi ili asione hilo tatizo. Lucy akiwa anaendesha, si akaiziba gari ya mtu bana, acha aanze kutukana. Akashuka kwenye gari akaenda kuleta fujo vibaya mno. Hiki kitu Beni hakipendi kinoma na haelewi mke wake ameitoa wapi hii tabia. Lucy kabla hajaondoka akamwasha kofi mchizi. He, mwamba akashuka kwenye gari. Kumbe alikuwa ni mwanajeshi bana. Lucy alipoona sare za jeshi akawa mpole. Akasema anaondoka kwa sababu ya hali yake, yani ujauzito. Akapanda ndinga kisha akasepa. Akamwachia Beni msala mzima hapa. Mwamba akamwambia Beni kuwa kwa sababu mke wake ndo amempiga, yeye ndo atalipa deni lote. Si mkeo ndo amefanya hivyo eh? Mchizi akamuuliza, si mke wako huyo? Nani? Sio kihivyo, Mungu hajaibariki hii ndoa. Sio mke wangu kabisa na sio ndoa imara. Si unaiona tu inalegalega. Mwamba akapigishwa magoti, ameanza kupewa adhabu hapa. Alipopata upenyo tu Beni akatimua mbio huyo. Beni akafika nyumbani mkuku mkuku. Alifoka kishenzi yani. Uko sawa? Naonekana niko sawa eh? Sikujua kama ni mwanajeshi. Mwana akamtaka asiendeshe tena gari yake hata kwa bahati mbaya. Unatoka jasho? Hapana, nimetoka kuogelea. Amekupiga? Hapana, amenifanyia massage tu. Si unaona mwili uko sawa? Sasa Beni wakati anaosha gari, Lucy akatoka anaenda kununua mayai dukani. Hakutaka kusindikizwa na mtu aisee. Lucy alipofika dukani akataka yeye ndo ahudumiwe kwanza, licha kuwa amekuta wateja wengine pale dukani. He, anasema kutokana na matatizo yake lazima ahudumiwe hapa. Mwenye duka si akagoma kumhudumia kwa sababu alikuwa analeta fujo sana. Lucy akataka kuleta fujo kubwa sana hapa, lakini baadaye akamfuata mume wake Beni, akamleta kuja kuleta fujo hapa dukani. Beni alipofika dukani akaambiwa kuwa Lucy alikuja kufanya fujo hapa, ndio maana hajahudumiwa. Huyu panya ni rafiki yako, mbona unaongea naye hivyo? Mwisho Beni akamwomba mchizi amuuzie tu mke wake mayai. Mwamba akakubali kwa heshima tu ya Beni, la sivyo asingemuuzia kabisa. Alipopewa yale mayai si akaenda kumpiga nayo muuzaji, hadi Beni akashangaa, huyu alikuja kununua mayai kwa ajili ya kumpiga nayo mwenye duka au? Mida fulani hivi Beni akaja anataka kuongea na Lucy. Shida ni nini? Kinaendelea nini kwani? Mchizi anataka kujua kwa nini akiwa na hasira lazima mlaani yeye pamoja na ukoo wake, na maneno mengi sana ya kejeli lazima yatoe. Sielewi kwa sababu mimi sijafanya chochote, nimejikalia zangu kimya tu hapa. Kuna tatizo? Mke wangu, ungekuwa mstaarabu hivi ningelalamika mimi kweli? Lakini muda wote wewe ni makelele tu, shida nini? Mke wake si akamwagiza maji.
Beni akauliza ya moto au ya baridi? Akaamsha kichaa cha bibie hapa. Mambo unayofanya wewe huyaoni kabisa eh? Nikikaa kimya unasema napiga kelele. Kwa hiyo napiga kelele, mimi ni kichaa eh? Nimekuagiza maji, maswali mengi ya nini sasa? Lete ya aina mbili, mimi ndo nitaamua ya moto au ya baridi. We kalete tu. Kutokana na hali ya mke wake, Beni ikabidi amwamshe usiku usiku waongee. Beni akasema mke wake amebadilika sana, lakini Lucy anajiona yuko sawa tu. Beni akaona labda mpeleke vacation mpenzi wake, pengine akili yake itakaa sawa. Akampa nafasi ya kuchagua wapi aende. Lucy akasema labda Maldives hivi, Dubai au Marekani. Beni akasema achague Karaba au Abuja. Lucy akaona amedhalilishwa sana, yani ameamshwa usiku kwa sababu ya Abuja, akarudi zake kulala. Mchizi akafanikiwa kumshawishi Lucy waende Abuja. Wakajiandaa vizuri kabisa kwa ajili ya safari, wataenda kukaa huko kama siku 3 tu. Lakini Beni akashangaa kinoma, Lucy amebeba mabegi 4 na wanaenda kukaa siku 3. Kabeba nini humu? Lucy akasema begi moja lina mawigi, la pili na viatu na vitu vyake vingine, lakini pia jingine lina nguo kiasi. Beni akasema ni safari ya siku 3 tu, haiwezekani ubebe mabegi yote hayo. Lucy akaigomea hata hii safari. Beni akaona akubali tu aende na mabegi yote ya Lucy, lakini Lucy alikuwa serious kweli kweli, yani haendi. Beni akaja kulalamika sana kwa rafiki yake hapa, anasema tabia ya mke wake imemchosha kinoma ise. Mke wake amebadilika kabisa, muda wote anawaza kugombana tu, hiki kitu kimemchosha sana mwana. Eric akasema ushawahi kukaa naye chini mkaongea, unajua kabisa hali yake alionayo, lakini Beni akasema amefanya yote hayo, kampa hadi surprise, lakini hakuna kitu. Jina lake ni Lucy, lakini yupo kama Lucifer hivi. Eric akamwambia anapaswa amsaidie walau kufanya kazi za nyumbani tu, inawezekana labda hili ikarudisha kitu. Mwana akaona hili wazo ni zuri sana kulifanyia kazi. Kweli bana, Beni alipofika nyumbani akataka amsaidie kupika Lucy. Lucy hakutaka kabisa hata kushikwa. Nataka kukusaidia tu, usiguse chochote kile, sijakuomba, sawa? Beni akasema nataka msaidie kazi tu. Lucy akawa mkali kwa mchizi, unataka nionekane na focus ndio? Ukiambiwa kitu acha uelewe. Beni akawa amekubali, hana namna tena kwa sababu bibi ashakuwa mkali kinoma, akawa amesepa. Mchizi akaona isiwe kesi sasa, akahama chumba kabisa, akahamia chumba cha wageni, akamwachia sehemu nyingine yote ya nyumba Lucy ajitawale mwenyewe tu, si ameamua hivyo. Baada ya muda Lucy akamfuata. Mchizi akasema kuanzia leo hiki ndo chumba chake, hataki kabisa usumbufu hapa. Lucy akaomba msamaha kwa kosa lake na nini, Beni akafoka kishenzi hapa. Sasa baada ya muda kibao kikageuka tena kwake. Unajua nina mimba, nilijua tu hili litakuja. Unatumia hiyo mimba kunitukana, kunidhalilisha, niache mwenyewe basi. Mida fulani hivyo wakati wanakula, Beni akawa anaagiza vitu kwa ukali kinoma. Lucy hana namna tena, inabidi afuate tu, maana ni mume wake kamwagiza. Lakini alikuwa na hasira huyo, unaweka tu, si ufungue. Lucy anampimia kinoma, sijui ampige. Leo ofisini Beni akaja anajitapa kinoma kwa mshikaji wake. Akasema amepata dawa ya kumtibu mke wake, kwa hiyo kuanzia sasa hivi hamsumbui tena. Mwanaye akampongeza kishenzi yani. Sasa Beni akaja nyumbani na mshikaji wake Eric. Walipofika tu, Lucy akawaka. Umetoka wapi? Niko na rafiki yangu. We ni mjinga nini? Kwani simuoni? Kwa hiyo wewe hauna kwenu? Hii ni nyumba ya kulelea watu eh? Mgeni huyu. Uliniambia unakuja kututembelea? Mambo hayaendi hivyo. Hapa ni mjini. Beni ajui afanye nini hapa. Yaani umeniacha mwenyewe na mimba yangu. We na rafiki yako mko bize kufanya umalaya tu. Rafiki yako hata hawezi kukuambia kabisa kama una mke mjamzito nyumbani eh? Unataka kusema nini? Eh? Kwamba nakusaliti au? Eric akaona hii shida sasa, akaomba kuondoka. Beni akamzuia zuia pale na nini kwa kufunga, kabla si ya kupiga makofi, toka nje. He, mwanamke ni mkali huyo. Sasa Beni akaona ili kumsaidia mke wake akamletea mfanyakazi wa ndani. Beni akampa masharti mfanyakazi wake kabla hajaonana naye. Akasema atakuja hapa, mvumilie. Akikwambia lala chini, we lala tu. Nikikwambia kimbia, fanya hivyo. Sawa, tutakutana kwa geti la mbele huko. Tumeelewana? Lakini cha ajabu ni kuwa Lucy alipofika hapa alimpokea vizuri kishenzi mfanyakazi. Hakuwa na matatizo kabisa. Hiki kitu hata Beni kilimshangaza kinoma. Imekuwaje hivi? Leo Lucy ameamka asubuhi akawa anafanya ukaguzi. Kila akishika alikuwa anaona vumbi. Akamuita Grace. Kwa nini ni pachafu hivi? Nimemaliza kusafisha sio muda. Kwa hiyo ndio wanasafisha hivi? Kwa hiyo mimi ni muongo eh? Hapana mama, umeota mbawa sasa hivi unanijibu eh? Grace akataka kufuata kitambaa afute. Kwa hiyo mimi naongea na wewe unaondoka. Akamwasha kibao. Mara Beni akaingia. Lucy akasema alijua tu mume wake amemleta mpenzi wake humu ndani, ndio maana anamtetea sana. Basi ukazuka ugomvi mwingine hapa. Leo wakati Beni anatoka kazini akakuta kila kitu kimevurugika humu ndani. Muda huo huo Grace alikuwa analia vibaya mno. Lucy kafanya fujo huku ndani unaambiwa. Alipofika akamuuliza, amesema mmevuruga saa nzima, nini kinaendelea? Nani amesema? Huyu kasema. Yani umesikia naongea, badala uje kuniuliza tatizo ni nini, ukamuuliza mpenzi wako kwanza, si ndio eh? Viti kaanza upya tena. Madamu akafunga na mlango kabisa, kazi iendelee. Beni Choka kabisa. Grace hakutaka kuendelea kufanya kazi tena hapa kwenye hii nyumba. Akaona bora arudi nyumbani tu akaendelea na mishe zake. Lucy ana vibe la kupigana vibaya mno. Mida fulani hivi mchizi akiwa amepumzika, Lucy akaja kuomba pesa ya kula, anaenda hospitali. Umelala hadi sasa hivi, una mimba? Mchizi hakujibu kitu, akachukua pesa, akahesabu kibunda hapo na nini, akampa kama 50,000 hivi. Kwa hiyo ya snacks iko wapi? Akamuongeza kama 10,000 nyingine. Lucy akazitaka zote aisee. Akasema mjamzito anakula sana, hii pesa haitoshi kula, lete hizo zote. Akawa amesepa. Mwana akaona bora amfuate tu hospitali ili akasikie nini ambacho dokta atamwambia aisee. Mwamba akafika amechelewa kinoma. Dokta akasema hapaswi kabisa kuwa na mawazo huyu. Beni akaunga, anajipa mawazo, muda wote anapiga makelele tu, ni rahisi sana kuongezeka kwa BP. Dokta akasema hapaswi kabisa kukasirishwa na vitu vidogo vidogo, maana mimba inaweza kuharibika hii. Nilisema mimi ni kama nabii hivi. Dokta akawapa ushauri mwingi mno. Beni amechoka kinoma na hii ndoa hadi anatamani kumpa taraka mke wake. Akasema kama akiendelea hivi ataikimbia nyumba asionekane tena. Eric akamshauri ampeleke kwa mwanasaikolojia. Kweli bana, mchizi akampamba pamba pale mke wake, akamwambia kuwa kuna mahali anataka kumpeleka kama surprise. Lucy naye akajaa kwenye mfumo, akakubali kwenda na mchizi. Beni akamleta Lucy kwa mwanasaikolojia. Lucy akashangaa kinoma, umenileta kwa mwanasaikolojia? Beni akasema pendi maisha yao yawe hivi, anatamani ndoa yao irudi kwenye ile furaha ya mwanzo. Wewe na huyu bwana Makoti ndo hamna furaha, umenileta huku mimi ni kichaa. Lucy aliwafokea kinoma hawa wawili. Mwanasaikolojia, umeoa? Ndiyo, nina mke. Safi. Kwa nini huyu mpuuzi hajamleta mke wake kwako? Huyu sio mpuuzi. Kama sio mpuuzi, kwa nini pete ya ndoa ameivaa kwenye kidole cha mwisho? Ni mpuuzi tu. Wakaanza kubishana ofisini kwa watu. Beni akamwambia anaelekea kuwa kichaa. Wakaanza kupiga makelele kwenye ofisi za watu na mbiwa. Usiku wakati wa kulala, Lucy akataka alale peke yake kitandani. Akamtaka mchizi alale kwenye sofa. Mwana akasema bora aende kulala chumba cha wageni kuliko kulala kwenye sofa. Unaenda wapi? Ndio maana unawaambia watu kuwa mimi ni mwanamke mbaya eh? Beni alifoka kishenzi hapa. Lucy akasema aliota jana usiku anampiga mchizi, kwa hiyo alete za kuleta sasa. Mchizi akataka kuondoka hapa. Lucy tumbo likaanza kumuuma. Kwa hiyo mchizi safari yake ikaishia hapo. Ikabidi amlete hospitali. Dokta akasema anaendelea vizuri, yuko sawa yeye pamoja na mtoto wake tumboni, lakini anapaswa atumie dawa vizuri na kwa wakati, kisha pumzike sana. Leo wakati Lucy anatoka dukani akakuta watu wanapiga picha kwenye gari lake. Acha wapige. Gari yangu inaonekana studio ya picha eh? Beni akatoka, haelewi kinachoendelea, na yeye akafikishiwa pale pale kwenye kipigo. Wameigeuza gari yangu studio ya picha na wewe upo tu hapa. Beni akasema aliwaruhusu. Lucy akasema Beni amemleta mpenzi wake apige picha kwenye gari lake. Aliwafukuza huyo. Beni kile kitu hakukipenda kabisa, akamrudishia funguo zake, kisha akatembea kwa mguu kuelekea nyumbani. Mchizi alipofika nyumbani akafungasha kila kitu chake, anaondoka hapa ise, amechoka manyanyaso ya mke wake. Lucy aliporudi akahisi mwana bado hajafika nyumbani, akafika na hasira kinoma, akafunga geti. Unajiita mwanaume halafu unaondoka unamwacha mke wako, tutaona utaingiaje humu ndani. Mida fulani virusi akaandaa chakula ili mchizi akirudi ale. Licha ya hasira zake zote ambazo yuko nazo, lakini haachi kumwandalia mume wake chakula. Hii ni nidhamu nzuri eh? Lakini akashangaa hadi muda huu mchizi bado hajarudi, na sio kawaida yake. Atakuwa wapi sasa? Akahisi labda geti kwa sababu alilifunga, ikabidi akalifungue. Lakini akaona kama hakuna dalili yoyote ya uwepo wa mtu hapa, ikabidi afungue geti akaliacha wazi, kisha akatoa gari lake pia njiani ili mchizi akija apaki gari yake hapa. Sasa Lucy alilala hadi asubuhi, mwana akuwa amerudi. Akashangaa kinoma, mchizi hajarudi leo nyumbani kweli? Alipokuja kutazama chakula akakuta kama kilivyo, hakijaguswa kabisa. Ndo akajua sasa kumbe mwana akurudi jana usiku eh? Ikabidi ampigie Eric ili ajue kama amemuona mchizi. Eric akasema hajamuona. Basi muangalie kwako, hayupo kwangu. Eric akakata simu. Sasa mchizi aliamua kuja kuishi hotelini. Hata akipigiwa simu na mke wake hapokei. Kifupi hataki chochote kuhusu mke wake. Lucy ikabidi asubuhi na mapema aje ofisini kwa mchizi. Beni alipomwona tu akageuza gari mkuku mkuku, hataki kabisa kuonana na mke wake. Matatizo ya nini sasa? Akawa amesepa. Lucy ameanza kuumia kishenzi hapa. Sasa Eric akamwambia mchizi kuwa mke wake amempigia simu lakini hajamwambia yuko wapi. Unapaswa uende nyumbani mzee. Nikafanye nini? Unataka nikafe? Alikuwa analia ujue. Yule ni mwigizaji, ana machozi ya kinafiki sana. Siku akibadilika nitarudi. Bora nikae hapa hapa nipige bia zangu. Beni akiwa zake hotelini akapata alert kuwa leo inawezekana ndo siku ya kujifungua kwa mke wake, kwa hiyo ikabidi arudi nyumbani tu. Lucy alipomwona mchizi alifurahi kinoma ise, maana amemiss sana. Bibi ikabidi aombe msamaha kwa upuuzi wake na nini aliyofanya. Mwana ashamsamehe kitambo tu, ndo mke wake, hana namna tena, itabidi amsamehe tu. Pale pale Lucy akaanza kujihisi uchungu, mwana akambeba kisha akampeleka hospitali. Baada ya muda kupita, Lucy kwa sasa amejifungua na maisha yamerudi kuwa kama mwanzo. Kila kitu alichokuwa anakifanya ilikuwa ni kwa sababu ya mimba tu, hana Hasira tena, hafokeani na mtu, amerudisha ile tabia yake ya mwanzo kabisa. Kumbe kilichokuwa kinamsumbua ni mimba tu. Na huo ndo kama mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa Mad Wife. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Sasa nikukumbushe tu kwamba Januari 2, 2026 imekaribia sana na utashuhudia tamthilia ya Nyota ikiruka kupitia YouTube channel ya Nyota Flix. Kwa hiyo nikusii tu kwamba nenda ka subscribe pale ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuupata huu uhondo pindi ambapo utatoka rasmi. Hebu kula kionjo hicho kwanza.
Kama tatizo ni nyota, ni nyota, ni nyota.
Huyu mwanamke unayemwona hapa alikuwa vizuri sana mwanzo, lakini haikuja kubadilika pale ambapo mimi na yeye tumemaliza kufunga ndoa. Halo kaka.
Hivi kaka yako mwanaume wako?
Hivi unajua unachosha wewe.
Hivi humu ndani mnaishi vipi?
Unanipanda kichwani?
Mke wangu, kama unashindwa kuniheshimu mimi, basi mheshimu hata mgeni wangu.
Unasemaje?
Hicho ambacho nakiongea mimi nakifanya.
Unajifanya kidume sio eh? Chochote kile ambacho ninachokwambia ndio ufanye. Sawa?
Una shida gani wewe?
Badilika tabia yako. Mimi na wewe tumebaki wawili tu kwenye familia. Unataka mimi uniweka kwenye upande gani kwani?
Wewe aliyekuajiri hapa ni nani? Ni mimi au wewe ambaye unasema ni kaka yako?
Yaani maisha yangu jinsi ninavyoishi, mbona napenda sana ile kuwaletea letea ng'anya kibao nini?
Yaani unanikolomea mimi?
Hivi unajua unachosha wewe.
Sasa subiri nikuonyeshe.